Mafi all the time. Idiot. Kamtu kafupi. Na sura mbaya. Mtu ako mchafu all the time, guys. Ukiona mtu ako na anadinywa mkundu na ako na mdomo chafu all the time, hivyo ndio mkundu iko inamwaga. Mdomo mkundu inamwaga mate 24/7 kwa sababu ya kudinywa mingi. Idiota. Idiota. Siko hapa kwa muda wa kukanyaga Mwiti, guys. Mwiti nitamkanyaga baadaye wakati watoto wamelala. Sasa ni Saturday kwanza tunafaa kuenda kanisa. Sasa ni Saturday tunafaa kwenda kanisa, tutamkanyaga wakati watoto wamelala. Ah. Sina pia mchoko focus. Nilikuwa najifunza kuimba hapa, nilikuwa nataka kujifunza nini, nilikuwa nataka kwenda kuimbia bibi wangu. Simunisaidie kucram hizi nini lyrics. Nimeshinda nikiimba. Song inaitwa What Do You Miss by Harmonize. Sasa mnisaidie kuimba, nataka kwenda kuimbia mke wangu to be a romantic husband. I want to go sing for my wife, so I'm practicing. Mnisaidie. Inaanza hivi. You just bust my mind when I'm thinking. Girl, if it not be you who make me singing. And I wish to know we got the same feeling, feeling. Can I have your attention? I wanna say something, something. Baby, are we the same thing? Do we share the same dream? I know, but when you say you make me feel alright. Do you miss my ice cream? All the way I make you scream. I know that you far, please tell me, what do you miss? What do you miss? Baby, what do you miss? What do you miss? What do you miss when I'm far with you? Yeah. Hey. Sasa second verse inasemaje? Eh? Inasemaje second verse? Second verse inasema, ni hapa. Kama nimeelewa pia mimi. Inasema, I'm addicted to your love and you know it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mzima sasa ako na machungu ya TikTok. Mumemkataa kwenda kumuwatch. Ako na machungu kuliko mwanamke mjamzito. Yaani maisha imempeleka mbio. Ako karibu kufuata mzee Ojwang. Alitoa Chira kafara akafikiria ataendelea kimaisha. Alitoa rafiki yake kafara akafikiria ataendelea maisha. Maisha inamgonga, amekuwa makimuka. Kazi yake ni kupanuliwa mkundu left, right and center, kudinywa mkundu 24/7. Anakaa mchafu, anakaa kunuka mafi all the time. Idiot. Kamtu kafupi. Na sura mbaya. Mtu ako mchafu all the time, guys. Ukiona mtu ako na anadinywa mkundu na ako na mdomo chafu all the time, hivyo ndio mkundu iko inamwaga. Mdomo mkundu inamwaga mate 24/7 kwa sababu ya kudinywa mingi. Idiota. Idiota. Siko hapa kwa muda wa kukanyaga Mwiti, guys. Mwiti nitamkanyaga baadaye wakati watoto wamelala. Sasa ni Saturday kwanza tunafaa kuenda kanisa. Sasa ni Saturday tunafaa kwenda kanisa, tutamkanyaga wakati watoto wamelala. Ah. Sina pia mchoko focus. Nilikuwa najifunza kuimba hapa, nilikuwa nataka kujifunza nini, nilikuwa nataka kwenda kuimbia bibi wangu. Simunisaidie kucram hizi nini lyrics. Nimeshinda nikiimba. Song inaitwa What Do You Miss by Harmonize. Sasa mnisaidie kuimba, nataka kwenda kuimbia mke wangu to be a romantic husband. I want to go sing for my wife, so I'm practicing. Mnisaidie. Inaanza hivi. You just bust my mind when I'm thinking. Girl, if it not be you who make me singing. And I wish to know we got the same feeling, feeling. Can I have your attention? I wanna say something, something. Baby, are we the same thing? Do we share the same dream? I know, but when you say you make me feel alright. Do you miss my ice cream? All the way I make you scream. I know that you far, please tell me, what do you miss?
What do you miss, baby? What do you miss? What do you miss? What do you miss when I'm far with you? Yeah. Hey. Sasa second verse inasema aje? Eh? Inasema aje second verse? Second verse inasema, chini hapa. Kama nimeelewa pia mimi. Inasema, I'm addicted to your love and you know it. Uh-huh. Can't live my life without your love. Na kama ni kuchoose, na kama ni kulose, I can lose my life, not you. Na kama ni kuchoose, in a billion, I will choose you. That's what I'm calling. Yes, I'm calling. All night I'll sing. Hapo Bosskhan walioana na Uka, guys. Bosskhan walioana na Uka. Unajua wanafanya hivi kumbe walienda wakaoana na Uka. Walienda wapi Bosskhan na Uka? Walioana. Walifanya harusi na hawakutuita. What happened to them? Sasa siku hizi TikTok imepoa, hakuna hata chai, hakuna anything. Wadaku wa hii TikTok wameenda wote. Wametuachia mzee Ojwang ndiye anatupigia nduru tangu asubuhi hadi jioni. Wametuachia mzee Ojwang hapa anatupea headache left, right and center. Si wangechukua mzee Ojwang atuachie hata Bosskhan peke yake. Akina Malisafi wenye walikuwa wanapigana vita na Bosskhan. Mbona watupei chai? Malisafi ameharibu ndoa ni kutangatanga TikTok kwa wanawake. Live za wanawake ndiye anatangatanga left and center. Kichwa kubwa siku hizi hana mwelekeo, ni kuvuta tu bangi. Tena Bosskhan akirudi akianza kutupea nini tena wasikie wivu. Bosskhan akirudi tena aanze kutupea udanye, tena wasikie wivu ndio waanze kutuletea udanye za uongo uongo. Mliona hiyo kidudu muntu, kidudu muntu aka Nyako amerudi leo akijifanya hivi. Tena chukua hivi, thank you, thank you love, love, thank you, thank you, thank you love, thank you. Tunajua Nyako birthday yako iko karibu. Thank you, thank you. Thank you love. Thank you. Sasa ndiye amerudi sasa. Eti alikuwa ameenda safari ya mbali ndiye amerudi. Idiota. Time yako iliisha. You are an expired idiot. Takataka ya municipal Nyako what? Kamenyoa nywele sasa eti kamekuwa shoga siku hizi, kanafanya ushoga. Sasa kako hapo, thank you guys, thank you. Thank you, thank you, Team Google, thank you. Tumuone huruma. Hakuna huruma hapa TikTok. Hapa tunaangaliana mtu kwa mtu, macho kwa macho. Hey, macho kwa macho. Eti Nyako ndiye yako, ako huko kwenu na mamako hakuna. Hey, kumerudi eti anajiita aje sijui Kapete whatever what. Anajiita aje niliona? Kidudu muntu, kidudu muntu, kidudu muntu. Kidudu muntu, tumekukataa kidudu muntu. Haututapeli tena hii TikTok, tumekataa kabisa. Mumwambie na mumfikishie habari. No sympathy. No sympathy on this TikTok anymore. Wewe kama when your time was here, you made money, ukaenda ukaosha pesa yote, ukakuja hapo unatusi watu, ukaenda umekuwa very broke, you have become so useless, umekuwa hauna pesa, hauna views, hauna followers, umekuwa takataka ya mtaa. Potelea hivyo, hata ukikuja ukijiita Kapete sijui what, hata ujiite Kapete, ujiite Rapudo, ujiite whatever you call yourself, ubadilishe majina mpaka tuite sinema, hata ujiite TikTok, we are not boarding. Idiota. Sympathy seeker. Malaya mzee. Wewe na mzee Ojwang mnafaa muwekwe pamoja muone. Idiots. Takataka. Hiyo advice yenu jiekee. Eti unakuja kuseek sympathy sasa umerudi. Thank you guys, thank you guys, thank you. Thank you what? Eh? Who is feeling sorry for you, Nyako? You are the biggest bully on this platform. We will continue to bully you, idiot. Na advice zako za matakataka. Kichwa umenyoa alafu na huna matako. Watu wenye wanavaa nywele ni wenye wako na matako. Matako gani uko nayo? Na venye uko muslimu kama mochere. Idiot. Hai, msituletee hapa kutu idiota. Mnataka kuseek sympathy. Eh? Afadhali tuende tuwatch Githaiga wa chai. Mumeza madawa. Afadhali tuende tumuwatch badala ni watch Nyako. Idiot.
I hate people who seek sympathy, guys. I hate sympathy seekers. People always looking for sympathy left, right and center. They want people to feel sorry for them. As if sisi ndio tulimkosea. As if sisi ndio tulimwambia afanye makosa yenye alifanya, ajidinye mkundu, apoteze kila kitu, akuje kutu. We are not feeling sorry for anybody. We are suffering also. Are we feeling sorry for ourselves? Even us, we are suffering. We are not feeling sorry. Nyakwali, Nyako, and the other idiots who always want us to feel sorry for them. Mko depressed. Unajua sisi tuko depressed, lakini tuko hapa tunapambana na maisha. We are also depressed, but we are here fighting. Nobody's pointing to your stupid idiots. Eh? Watu wa comment section hapa wengi wako depressed. Lakini bado they are loving hapa na wana we. Sasa ni co-host Mkamba ndio nini ifanyike, guys? Mkamba zina bibi yake wamekuwa ni omba omba hapa TikTok. Kazi yao ni kuombelea from 24/7 na kuleta matakataka, ni vipindire from Monday to evening. Vipindire, vipindire ya kuomba do. Wanataka kwenda vacation na hawana pesa. Omba omba kukuletea vipindire, wamekosana, wamependana, vipindire, vipindire. Manyanye wa US wakimbie huko waanze kusema, "Oh, tuwachukue Mombasa, tuwachukue wapi?" Idiota. Mkamba what, mnaniambia Mkamba nini sasa? Mkamba si kazi yake ni left, right and center. Kupigana huko vipindire, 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 wameshikana na mtapeli mkubwa Chichi. Kazi yao ni kutapeli Wakenya 24/7. Mara wamekosana, mara kila kitu wanataka kutuletea. Mwingine akinyamba kwa nyumba, huyu anakuja kuturipoti. Huyu amenyamba leo sijalala. Huyu leo amefanya nini? Idiot. Na nyinyi mko hapo mmekimbia. Muendelee kukimbia kimbi kimbi. Mukimbie. Mukimbie huko kabisa, mchange mpaka ikuwe ya mwisho. Idiot. Hata imeisha hiyo chai yao, hata imeisha, hainanga utamu. Mimi nilikwambia siku yenye nitaenda kuwatch Mkamba na Chichi ni siku yenye Mkamba ameleta Chichi na Nana Anita. Ameweka kwa kitanda anawatomba mmoja kwa mmoja, anatoa hapa, anaweka huku, anatoa hapa, anaweka huku. Hiyo ndio siku peke yake naenda kuwatch. Otherwise, nijipate hivi I'm watching idiots, I will never find myself there. Ni siku yenye amewaleta, ameweka kwa vitanda hivi, anatoa hapa akiweka, tusikie nani anamoan vizuri. Siku yenye ninasikia anawadinya wote hapo, nasikia huyu anamoan, anatoa hapa, anamoan, tusikie ndio tupige kura nani anamoan vizuri. Hapo ndio siku yenye nitaenda kusupport hiyo nonsense. Hizi ujinga zingine hapa. Amerudiana na Improper Fraction. Sasa kazi yao ni kutapeli watu 24/7. Wako na tamaa. Mtu unatamani kuenda vacation na huna pesa. Unatamani kwenda vacation ingali nyumbani hata huna pesa ya unga. Mtoto wako hujui anavaa nini, ama anaenda shule gani next month. Hizi ni ndoto za vitandani, wachana nazo. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Mkamba, chunga tamaa mbaya. Kutapeli Wakenya, kuna siku itafika mwisho. Chunga tamaa zisikudanganye, uharibu kila uhusiano. Unatamani kwenda vacation, ingali mfukoni hauna kakitu. Tumia akili kukataza tamaa zingine si za kujiaibisha. Zile ndoto za vitandani, wachana nazo. Pambana muendelee kuadvertise biashara mlizo nazo. Tumechoka na utapeli wenu wa zamani. Idiotas. Idiotas. Guys. Mlisema Mkisii ni Mkisii inakuwa lini? What? Mlisema Mkisii na Mkisii ni lini? Mkisii ni Mkisii, mmesema ni lini inakuwa Nairobi? Who is going? Kwanza. I'm officially canceling Mkisii ni Mkisii kwa sababu mimi sijaona kwanza wakinitafuta kwa sababu mimi ndio Mkisii number one. Mkisii na Mkisii is no longer going to happen. I've cancelled it. It's no longer going to happen. Hiyo siku mvua itanyesha na radi itatoka juu igonge hiyo place mahali wanaenda kufanya hiyo nini, haifanyiki tena KICC. Hiyo siku ICC itapigwa na radi, ichomeke, stima ziende kila mahali. Waambie wanitafute kwa sababu I've said no longer. It's not happening. Mkisii na Mkisii is not happening. It's cancelled, guys.
It's cancelled because without me there is no Mukisii, Mukisii, Mukisii. What the fuck is Mukisii, Mukisii? And I'm the governor of Kisii County. No? It has been cancelled effective today. Muwafikishie habari wenye wana organize hiyo. Hiyo siku ninatuma radi inatoka juu inagonga kichwa ya KCC, stima inaenda. Na generator zitakuwa zinafanya, zitapigwa shock zote. Idiota. Mkisii ni Mkisii. Mkisii ni Mkisii na hata hawajui kupronounce jina Kikisii. Na mimi ndio Mkisii number one. You should consult me, idiots. Wewe nachokoza watu wenye. Kwanza hiyo hako kajamaa kafupi yako Mkisii ni Mkisii kafupi kama njugu. Idiota. Nini tena guys? What else has happened here yenye imewakera? Hizo mimi ndio zilikuwa zimenikera guys. What else imewakera? Nani amewakera? Mwiti mwachana naye. Mwiti guys, one thing nimerealize, Mwiti nikimkanyaga mamake hayuko kwa TikTok, nitaachana na yeye. Nitadeal na Mwiti. Guys, Mwiti, mlisikia juzi nilikuwa hapa na Khalif. Kaliva aliconfirm that yeye Mwiti anadinywa mkundu. Yeye ndiye anadinyanga Mwiti mkundu. Na alimdinya for a very long time. Mnakumbuka Kaliva? Mwenye akiendanga huko Malindi, alikuwa anakuja anamchukua na pikipiki anamtembeza. Kaliva alikuwa kwa live yangu, ndio maana Mwiti unasikia amekasirika kwa sababu Kaliva alikuja akasema ukweli kabisa. Alikuwa anapendova, alafu mkundu achaosha mkundu. Kaliva anabaki na mchele kwa mboro. Alafu mboro anajikuna left, right and center kwa sababu Mwiti ni amemwachia aoshe mkundu. Anataka ingishwe mkundu mpaka ndani. Kaliva akijaribu kuweka kidogo, anasema weka yote. Akiweka anarudi na mafi. Nyumba inanuka mafi, jamaa ananuka mdomo, kila kitu yake ni chafu. Idiot. Kamuntu kafupi kachafu. Unajua Mwiti ni kampirikimo kengine, ni kadogo kafupi, kadonyere. Mkundu ndio umepasuka hivi unatoshana hiyo mdomo yake. Ukiona size ya mdomo na size ya kuma is the same. Alitoa brother yake kafara. Unajua Mwiti ndiye alitoa nani kafara? Walishikiana na sister in law wangu. Mwenda, wakaua mwenda zake. Wakamtoa kafara. Sasa angalia venye anasumbuka. Pesa zote ameokota hii TikTok, alianza kufanya maokoto 1946. Yeye ndio TikToker wa kwanza kuanza kufanya maokoto hapa. Anacheza games, amefanya sijui international games sijui 200. Amefanya kama 200, lakini bado anateseka kwa sababu amelaaniwa. Alitoa brother yake kafara, akafikiria atakuwa tajiri. Tajiri gani? Wakanunuliwa magari wote hao wenye walitoa kafara. Au mambrikimo wote wenye walitoa brother zao kafara. Sasa wanateseka, hawana mbele wala nyuma. Mwingine amekuwa shoga, mwingine ni shoga ambaye sijui si, mwingine ana date shoga na yeye ni shoga. What the fuck? Dunia ina mambo mingi, lakini mimi I came to sanitize. Hii TikTok, mimi nililetwa kuwaweka wazi. Nililetwa kuwaweka wazi. I will deal with you guys perpendicular, left, right and center. Mimi siwafichi na siwaogopi. Idiots. Ulitoa brother yako kafara. Jamaa mwenye alikuwa anampenda ulimfunza, ukamgeuza akakuwa shoga. Akaanza kufanya ushoga kama wewe. Ukamchukua Mombasa, akafirwa mkundu, ukamtoa nguo, ukatupostia akiwa uchi ya mnyama. Ukakuja Nairobi, ukamtoa kafara, akauliwa. After ameuliwa, ako kwa mochari, bado ukaenda kwa mochari, ukamrekodi akiwa uchi, ukatuwekea kwa Twitter. Ukatuwekea akiwa uchi, akioshwa na vifagio mochari. Ukampaka kwa mochari, akiwa kwa mochari, bado ulituwekea akiwa anaoshwa na vifagio kwa mochari. Ndio tuambie sasa kama wewe hujalaaniwa. Mamako peke yake alikuwa anauza chips hapa juzi, tumekuweka pressure ndio umemtoa umeenda kumficha. Sasa nashikia figo hazifanyi kazi kwa sababu ni laana umeletea familia yako. Figo zimekataa kufanya kazi. Mzee Ojwang, wewe mwenyewe umelaaniwa, unafanya ochis, unachukua vijana wadogo wadogo wenye hawana pesa unawaweka kwa nyumba wote. Wanakudinya mkundu hautosheki. Mkundu yako haitosheki, inameza kumeza. Mkundu yako haitosheki, watoto wadogo unawachukua umewaweka kwa nyumba, wanakudinya mkundu inameza mboro kumeza. Mafi inanuka, hutaki waoshe. Mafi ndio unapenda, unasikia ukikunya mafi unawaambia wakuweke kwa mdomo umeze.
Urambe hiyo. What kind of a human being are you? Na wewe pia ni binadamu. Mtu mwenye unadinywa mkundu alafu unanyonya mboro yenye iko na mavi yenye imetoka kwa mkundu yako. Ndio maana mdomo ni chafu. You are a disgrace to say the least. You should not even be speaking in front of people when people are speaking. You are an animal. Chomoa ninyambe. Chomoa ninyambe. Afadhali wale wenye wakuchomoa ni wewe kwanza hata utaki, wewe unanyamba ikiwa ndani. Mkundu ni virimbi, mkundu virimbi. Mkundu ni kubwa, si lazima mtu achomoe ndio unyambe. Unanyamba ikiwa ndani, ni mkundu firimbi. Umezeeka hata ukiweka filters ya singi. Yaani umezeeka ukiweka filters ya singi kabisa. Chicho umegongwa panga, ulienda kunyonya mboro ya wenzako ukagongwa chicho panga. Mkundu ni virimbi. Mamako alikataliwa na babako. Wewe pia unaenda, lakini guys. Piga shot. Mambo ni mingi guys, masaa ndio machache. Mambo ni mingi, masaa ndio machache. Huyu ni Su. Su, hebu kuja panda huku juu tuambie venye mlikuwa mnadinyana kina Culture na kina nini? Kuja hapa juu tuambie venye mlikuwa mnadinyana kina Culture na kina nani huyu nani? Alikuwa ni nani? Nikumbushe Su hapo chini. Kuja hapa juu tuambie venye mlikuwa mnadinyana kina Culture na kina nani? Kuja hapa juu, Culture na nani huyo na naimba sijui reggaeton kutoka Kisii, anaitwa nani? Su, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani mwenye mlikuwa mnafanya naye threesome? Su! Wacha kucheka. Niambie huyu mwingine anaitwa nani? Nikumbushe. Huyu mwingine anakaanga na Culture, huyu mwenye anaimba sijui reggaeton anaitwa nani? Anaitwa Password. Eh? Kuja hapo tupe chai moto moto kwanza, hatuna chai weekend. Venye walikuwa wanakuingisha vizuri. Kwanza ulisema Culture ndiye alikuingisha vizuri mpaka ukapenda. Ulisema mboro yake ni kombo, ilikuwa inaingia inaguza maini. Kuja tuwaambie wasikie from, eh? Su sio Su. Hiyo Su, kama ni Su ama ni Su, we don't want to know. Tuambie venye utamu ilikuwa. Kuja utuambie venye utamu ilikuwa. Idiota. Kuja utuambie venye utamu ilikuwa, venye ulikuwa unaguswa kinembe vizuri. Nani alikugusa kinembe vizuri? Nani ndiye alikugusa vizuri? Ni Culture ama ni Password?
Mambo.
Poa.
Unachoma jamani.
Ni tuambie vizuri kwanza, lazima ijulikane. Unajua hakuna jambo ambalo linafanyikana chini ya hii dunia ambayo haiwezi kujulikana. Nani alikugusa vizuri?
Wacha kuchoma nani.
Si mambo ni kawaida, ni life life. Si wao ndio walikuja kuchukua kuma yako. Hiyo time wako wanajua wako na mabibi. Sasa hiyo hawataki kusema wanakujua. Nani ndiye alikugusa? Ulikuwa demu wa nani? Ulikuwa demu wa Culture alafu Password akaingilia ama ulikuwa demu wa Password, Culture akaingilia? Hai. Si client afungue na nipate ni moderator amemwangusha, I swear to God nitakanyaga huyo moderator. Si umeangushwa na moderator? Chai lazima tukunywe guys. Kwani ni ukweli, si niko na recording, asiposema nitaweka recording. Aliniambia aligutwa ororo na Culture na Password. Huyu alikuwa anatoa, mwingine anaingisha. Akasema Password alikuwa na nini kadogo, kadonyere. Mwenye alimguta ororo vizuri akasema ni Culture. Aliniambia Culture alikuwa na ingine kombo inaingia inagusa maini juu. Eh? Ilikuwa kombo kombo inagusa maini juu. Mimi ni reporter tu na I'm reporting. Walimguta ororo. Walikuwa wameenda huko Mombasa wakamguta ororo, wakamguta ororo, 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 ororo. Demu alikuwa anamwaga, akamwaga vilivyo. Ni Mkisii mbele ya Mkisii, unajua hata yeye pia ni Mkisii. Wakisii wakakutana na Kisii, waligonga hiyo kitu vizuri sana. Akafurahia. Wakafurahia vizuri. Mimi siwekangi siri. Ukiniambia mimi nitakuja niseme hapa. Siri ni nikufe na siri. Nisumbuka hapa na siri zinasumbua kwa kichwa. Kama hiyo nimeweka for almost 6 months. Hey, mimi siri siwezi weka. Inisumbue. Wewe ukiniambia jua tu nitasema. Ukiniambia kitu jua tu nitasema, mimi sina siri. Nikae nimeweka kitu niwe ai.
Ukiniambia kitu ni kama umeniambia niende niseme. Mimi siweki siri za mtu. Hai? Siri unajiwekea, siri ni ya mtu mmoja, si ya watu wawili. Siri ni ya mtu mmoja, kufa na siri zako. Ukikuja kuniambia mimi umeniambia niende niseme. Hai? Kwanza wacha niende ni reduce heat, nimesikia imeanza kupanda. Narudi. Wacha nirudi, kuna siri zingine nafaa kutoboa. Wacha nirudi, kuna siri zingine nafaa kutoboa. Wacha nirudi, kuna siri zingine nafaa kutoboa. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Ama ni juzi? Aha. Kwani ni kesho ama ni juzi? What the fuck? Kwani ni kesho ama ni juzi bana? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Mimi siwezi ficha siri zako. Mimi ukiniambia siri zako ni kama umeniambia tu niambie watu. Kwani unaniambia mbona? Mbona unaniambia? Mbona unanipea hiyo responsibility ya kuficha siri zako? Ukifanya si kuwa umekuja peke yako kuniambia. Mtu mnaamka peke yako umefanya umalaya zako mahali. Umekuja kuniambia wewe peke yako eti wewe ulifanya nifanye nini sasa? Mbona unaniwekea vitu zenye mimi sikuwa nataka kuweka kwa roho yangu? So vizuri aliniambia alidinywa. Alidinywa na watu wawili. Hiyo time hata nilikuwa single pia mimi alinionyesha merchandise. Ai, mimi siwezi danganya nayo. Mimi yako nipea, mimi sijai kuja Kenya nikutane na Susu, anaishi Mombasa. Anafanya huko ushirikina Mombasa. Host Girlfriends Day, si mtu anitumie 100. David, hauna mtu mpaka imefika Girlfriend Day unakuja kutafuta mtu hapa. You are a failure. Chekesha host. Host chekesha. Umengojea mpaka Girlfriend Day unakuja kutafuta mtu, ungetafuta mapema. Sahii huwezi pata mtu, kila mtu, hata mtu wako amechukuliwa na mtu mwingine. Hauna mtu na ni Girlfriend's Day. Hanauna mtu. Mimi guys, ukweli nao nitasema. Mimi mkiniambia niseme ukweli ya mtu nitasema. Umalaya zote mimi najua. Uzuri mimi I know everything. Kuna mtu mwenye hapa story zake sijui. Story mimi najua story za kila mtu guys. Mimi mkiniletea mtu tu namkanyaga nasema ukweli. Mimi sikumwambia niambie. Na kama hakuniambia sikumwambia aambie rafiki yake, rafiki yake akuja niambie. Hiyo ni usu. Sasa hawa wanaandika sijui. Sasa Steve akiwa Kenya anafaa kufanya nini? Kumchinjia mbuzi ama kondoo? Steve akiwa Kenya anafaa kumchinjia mbuzi ama kondoo? Amekuja kuniona Kenya. Mimi niko Kenya na amekuja kuniona mimi. Niko na kuma na niko Kenya. Surely. Lakini pia nyinyi mnapendanga kunitafutia. Su bado hujui tuambie story. Mnapendanga kunitafutianga sasa zingine. Sasa Steve akiwa Kenya inanihusu wache mimi kama mimi. Tuseme tu ukweli. Tuseme tu, tuambiane tu ukweli. Sasa akiwa Kenya mimi kama captain inanihusu wache. Na nimetoka kukuambia mwachane mambo ya watu. Sasa mimi inanihusu aje na Steve akiwa Kenya? Si yeye peke yake ndiye amepanda ndege hiyo masaa yote kutoka US mpaka amefika Kenya. Sasa mimi inanihusu aje? Ama what am I supposed to do? Ni mcharase. Lakini pia nyinyi. Si wapo guys, hawajatafuta mtu vita, hawajatusi mtu. Si tuwache tu. Wakitusi mtu ama wakicharasa mtu, alafu ndio sisi tuwacharase. Sasa hii tuachane na wao wapumzike. Mambo ingine unapaa tu unaachana watu. Unajua kuna watu, mtu kama hajakutafuta vita ama hajatafuta mtu yeyote vita, unaachana na yeye, ana focus na maisha yake. Wakikuleta vita tunaleta vita. Si kila siku unatusi mtu mwenye ana focus na mambo yake. Sasa guys, haifai kukua hivyo. Tu focus na mambo yetu. Ikifika mahali wametuita ama wakati wamemaliza vacation wamerudi, ndio tuwakanyage.
Sasa hii tu focus na mambo mengine. Kuna mambo mengi ya kuongelea huko TikTok, guys. It doesn't have to resolve between sijui nani na nani. Uh-uh. Tuendelee. Tuendelee, guys. Kuna mambo mengi. Nasikia kukojoa. Nasikia kukojoa. Sitaki niseme, hiyo ningesema. Ningesema lakini wacha niseme hapa hiyo hata kama ni siri hata hiyo na mimi acha nichieke. Umeikojoa kwa chupa alafu ukakunywa makojo yako. Ha? Umeikojoa kwa chupa alafu ukakunywa makojo yako. Unanyamba. Mimi nikinyamba ninanyamba hapo utasikia drrrr, ta, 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 pa, pa. Mimi siwezi ficha nikinyamba. Ha? Ha. Wewe unajua hata makojo venye na test idiota. Ati makojo ni dawa. By the way nisikia hivyo. Kuna siku nimechomeka hapa kwa mkono nikaambiwa enda anti yako akukojole. Karibu niingishe mkono ndani ya kuma ya anti yangu. Guys, nimeanza kukunywa pombe na sija brush meno, nasikia mdomo inanuka. Ah, hapana, si mdomo. Si mdomo. Ah, nimekula mayai ndio maana ulimi ni chafu guys. Sinanga ulimi chafu mimi. Anyway, nimekula mayai, ukweli nimekula mayai, ilikuwa hapa ndani mayai. Sinanga ulimi chafu, ni venye sijaosha ulimi, alafu sija brush meno. Nakuanga na meno straight. Ni cute boy home and away. By the way, ni cute boy home and away. Kwa mwanaume, I'm very cute. Sura mbaya. You wish. Si ulete sura yako tuone hapa. Sura mbaya. Sura mbaya na mimi ni cute boy home and away. Ni kipara ndio niko nayo guys. Kipara. Kipara ndio. Lakini imagine sasa Mungu angenipea hairline ifika hapa, ningekuwa nakaa kama Chemodik. Kipara ndio niko nayo na nywele sija brush. Ah, but nakuanga cute boy. Nikiwa nimevaa kofia nakuanga cute boy. Nikiwa nimevaa kofia nakuanga cute boy. Cute boy home and away. Enda Turkey. Sasa nikienda Turkey waniwekee nywele hapa. Imagine captain akiwa na nywele hapa, imechorwa hapa mstari. Nitakuwa nakaa kama gorilla yenye imetoka kuzaa mtoto. Nitakuwa hapa niwekewe laini hapa. Idiota. Unaona venye nakasirikanga. Angalia venye nikikasirika nafanyanga hivi. Angalia hapa. Kuja hapa. Leo nikasirika. Nitusi mtu anitusi hapa comment section nikasirike. Hebu nione mtu anitusi hapa comment section nikasirike. Mtu anitusi comment section nikasirike muone venye hapa na kunjanga uso. Nani anitusi hapa? Kipi? Ah, hiyo ichangia vizuri. Kuna ile matusi inaingianga vizuri. Unajua mimi nikikasirika sijui kupretend. Sasa hiyo ni venye nimewaambia mnitusi sasa ni kama itaingia vizuri. Sijui kufanya, lakini nikikasirika mimi utajua tu hivi nakunjanga hivi, nakunja hivi uso hivi. Hivi. Mpaka nimeanza kukua na line hapa nafanya nini nifanye hivi. Nakunjanga uso nakasirikanga hivi. Ni kubaya. Ni kubaya. Ah. Mavi ya mwisho. Haki mnakuanga na matusi. Oh, kumbe nyinyi kwanza nyinyi ndio walimu wangu. Unaona vile mnanitunza matusi mapya? Mavi ya mwisho. Kwani mavi ya mwisho inakuanga na nini? Mbona mnachukianga mavi ya mwisho? Ah, kumbe nyinyi ni watusi. Nafaa nichukue mtu mavi ya mwisho. Kwani mavi ya mwisho na by the time mmenifanya nikikunia, nikienda kukunia lazima nitaangalia mavi ya mwisho venye inakaa. Si mavi ya mwisho ndio inakuanga smooth. Mavi ya kwanza ndio inakaanga mbaya guys. Cause imekaa hapo karibu na shimo ya kukunia hadi imeanza kukuwa na sura mbaya. Mavi ya mwisho inakuanga smooth. Inatokanga kama chocolate. Mwah. Lakini ilinifanya juzi nikaanza kuimagine. Kuna siku nimekula mapera nikakunia mavi inatoshana na hii remote. Alafu Khalifa alisema ako na mboro inatoshana hii chupa. Imagine sasa mboro kama inatoshana hii chupa inaingia kwa mkundu ya Mwiti. Inaingia kwa mkono ya Mwiti. Eh?
Sasa imagine hivi kwa mkundu ya Mwiti, Mwiti anamwona hapa. Venye kanaongeanga hapa TikTok. Ah, yeah, niko baya. Niko baya. Alafu guys, wacha niwaambie. Imagine venye naongeanga hivi, the worst thing nilikuja kugundua eti kuna auntie yangu na makuzo na uncles bado wananiwatch hapa TikTok, eti wananifuatilia maisha yangu. Uncle, auntie. Utakuwa depressed ukiniwatch hapa. Ungeacha tu maisha yangu. Nikitaka kukusaidia nitakuja nikusaidie. Usinifuatilie maisha eti nafanya nini ama nafanya nini. Utakuwa depressed. Imagine sasa venye umesikia na wewe ni auntie yangu. Na unanifuatilia hapa maisha, umekondoa macho kodo, umekodoa kodo. Ukinifuatilia maisha iwezi kulipa. When I want to help you, I will come and help you, auntie. Wacha kunifuatilia kila mahali, umenifuatilia nikikoa, umenifuatilia nikioa, umenifuatilia nikiachana, umenifuatilia. Huyo auntie mwenye anaongelesha ananijua. Auntie, wacha kunifuatilia maisha yangu. Mimi hapa nitakuja kukuaibisha vibaya sana. Mimi I'm a free soul. Mimi naongea venye nataka kuongea. Auntie. Na wale maniece and nephews wenye mnafuatilia, mtakuja kupata laana. Mimi ni uncle yenu. Angalia matusi yenye napeana huku na wewe, mimi ni uncle yako na unasikiza uncle yako akitusiana hivyo. Mfocus bwana, watch watu wengine, wachana na mimi kunifuata hapa. Mimi I'm your uncle, I'm your auntie tena. I'm your uncle. Ha? Jiheshimu. Unafuatilia uncle yako unamuwatch mpaka mahali anaongea mambo makubwa makubwa. Hizo ni laana unajiletea mtoto mdogo. I will help you regardless. Don't follow me left, right and center. Guys, nasikia kukojoa. Unaona sasa kama sasa nataka kusema nasikia kukojoa na wewe ni mtoto wangu uko hapo unanikodolea macho unaniwatch unawatch uncle yako. Unawatch uncle yako aje? Kwani watu hii TikTok kuna almost 3 million people. Umekosa mtu wa kuwatch unakuja kuniwatch mimi. Hai, idiota. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane, msinifuatilie watu wa familia, mimi msinifuatilie. You cannot intimidate me to help anybody. I'm not going to help anybody. Mimi mtu wa mwisho nilisaidia ni mama, babangu. Na wa mwisho mwenye nitasaidia ni mamangu. Those are my responsibilities, my father and dad. Nyinyi wengine wote you are liabilities. I will help when I want to help. I have a wife to take care of. I have a wife and the kids to take care of. You guys are not my priorities. Leave me alone. Oh. Yeah, mnanipea pressure mingi. Mi hata nimeadopt watoto wengine. I have a son who is going to college in less than 3 weeks from now. Na mimi mnanipea pressure nini? Mnanipea pressure. Hii imemwagika kama wakati umedinya demu umemwaga nini mingi kwa ndani, alafu inamwagika huko nje. Unafanya hivi, unarudisha huko chini ndio kusaidia kusaidi ndani. Sasa imagine Mwiti akinyonya mboro, guys. Mwiti amepanua mdomo venye anapanuanga mdomo hapa, anamwagiwa ndani ya mdomo. Na venye wanaume tunapendanga kumwaga ndani ya mdomo. Guys, acha niwapandishie mtu aweke hapa juu nikienda kukojoa. I need to go pee. Na mimi kukojoa unajua nakojoa kama elephant, lazima nichukue 2 minutes. Acha niwapande. Nani anataka kupanda akalisha watu hapa juu nikienda kukojoa? Tabia mbaya wewe. Nani anataka kuhost watu hapa juu kidogo nikienda kukojoa? Who wants? Who wants to stay with the people up here nikienda kukojoa? To co-host Kadama. Siwezi host Kadama. Kadama sa shoga. Mimi si shoga. Up Sandy. Sandy hayuko, ningekuwa nimeamua up. Sandy hayuko. Sandy hayuko. Sandy amedinywa, amedinywa tangu ai. Kama kuna mtu amedinywa hii TikTok, ameenjoy mboro. Ni Sandy. Sandy amedinywa akadinyika. Sandy amekuwa akidinywa left, right and center. Acha nipandishe mtu hapa awa host huku juu. Huyu ndio host wenu. Acha niweke mtu hapa juu awa host nikienda. Ama nipandishe wawili, huyu hajapanda bado. Guys, kama unataka kuhost watu hapa juu nikienda kukojoa, because mimi nikikojoa nakojoanga 2 minutes. Like siwezi harakisha. Like mi nakojoanga for a very long time, like 2 minutes hivi vizuri. Nikojoe mpaka nisikie vizuri. Acha wa host huko juu.
Douglas and Crypto. Unaenda kububu.
Yes, ni aje bwana?
Sina mabubu. Sina mafi kwa mkundu. Ningewaambia kama
Semeji, semeji bwana, semeji ni aje bwana?
Kama ningekuwa na mavi kwa mkundu ningewaambia guys, sina mavi kwa mkundu. Sasa nijifiche. Naenda tu 2 minutes. Hata 1 minute itafita. Ni venye tu nime
Kimbia sana semeji.
Kai, nani hajafika kwa nyumba?
Semeji ambani gani?
Murume.
Ni aje bwana, unajua wewe ni semeji bwana, hata nimekuona hapo wanipandisha nikafurahi.
Murume Tharaka Nithi o Tigani?
Wote ni huko Maua bwana, huko Maua huko mahali kuna kuanga na kilaa kubwa. Unaweza kusana miraa kwanza, unaweza sana. Ukisana miraa na NS inaweza sika.
Vibaya sana.
Miraa na NS inasikanga, unajua NS inasikilia kala wewe bila hata uhitaji njugu.
Nilikula miraa mboro yangu.
Alafu unaweza sana hata na sumvi.
Nilikula miraa mboro yangu ikalala for two days.
Ukula miraa lini?
Nilikula miraa mboro yangu ikalala for 2 days.
Sasa si inakuanga hiyo. Na wewe ukiamka unapiga shughuli ya miaka 3.
Miraa ililalisha mboro for 2 days. Yako ukikula miraa inaamka.
Sasa hiyo inakuwa kuwa umemaliza kazi una eh?
Ukikula miraa wewe mboro inaamka.
Si ndio italingana na kitu unakula nayo. Unajua ukikula na kasava, usikula na kasava wewe. Ukikula na kasava, kasava inakupea nguvu. Alafu unakula na njugu.
Nilikula nilikula miraa peke yake mboro ililala, nilikuwa napembeleza mboro, amka mboro. Ah, mboro amka. Mboro
Sasa wewe kapteni wewe ndio huko hapa pilot kwa Java, huku jua vile utakula. Ungekula na kasava ama unakula na nini na mahindi una
nilienda siku 3 bila kukunya. Nilikuwa constipated siku 2, nasikia mavi imekwama ndani ya mkundu.
Ay, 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 hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Mavi ilikwama ndani ya mkundu.
Hiyo ni mbaya. Ungekaanga nini? Ungekaanga maharagwe. Unajua ukaanga maharagwe, unakaanga maharagwe una mix na mahindi. Alafu unakasana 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 unakasana.
Sasa hamkuniambia hivyo, mliniambia nikule miraa peke yake, hamkuniambia eti mavi inaenda kukwama kwa mkundu nikuwe constipated.
Sasa si hivyo ndio walikusosa. Hawakukwambia vizuri. Ungekwambia vile unafaa kufanya. Ah, sasa walikupoteza we. Hiyo ni mbaya bwana. Nasikia vibaya sana bwana Semejo kwa umekupoteza hivyo.
Nilikula miraa mavi ikakwama kwa mkundu for 2 weeks, alafu diki ilikuwa inaamka, ilikuwa inaamka kidogo inalala, nikashangaa what the fuck I dead. Nika mpaka ikabidi niende ai, acha nikojoe narudi.
Kama inaku- inakujanga hivi ina, Kama inakujanga hivi wakati umeanza kupiga shughuli, wakati hata kame umemaliza kutoa kale kamwiso, ukienda kuingia hivi alafu inakwambia hoya, kanalala kama bendera, unaona vile bendera inaendanga hivi nyo. Anaenda hivyo, inakanga unakula na styro. Usipokula na styro hapa kanaenda. Mwingine mwenye anakulanga miraa kuja hapa anamnifollow. Unde mbi ndisi, unde mbi me. This is me. Captain Samir ameenda kukunjua. Ndo anjue kurosa. Unajua kuna msichana wetu hapa anaitwa Ngilo. Huyu msichana wetu anapelekanga Samiri mbio hivi Samiri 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 Samiri. Samiri anapelekanga mbio hivi Samiri Samiri Samiri. Ona sasa, sasa akuje mumuulize. Unajua Ngilo kuna nguvu ya miraa. Sasa nikwambie ukiwa msichana sasa uanze kusana. Uanze kusana unakuanga na nguvu nyingine hatari. Unakimbizanga mwanaume wewe wasichana wa 1 minute. Wasichana wa 1 minute muanze kusana. Ukisana unakimbiza mwanaume huwezi kuwa msichana wa 1 minute tena wasi muingie siri. Na kama mwanaume wako ana nini anakula njaba anashindwa kupiga shughuli, mupikie njaba alafu usemuse, unasemusa njaba alafu anasana na njaba njusi, alafu unamkaangia mahindi na maharagwe kwanza ile maharagwe ile ya inaitangwa roskoko kwanza ile sio roskoko ni mbaya, alafu unamixia vitunguu, mix ya vitunguu na sukuma, unakaanga vitunguu na sukuma na dhara, alafu na ile matawi ya njaba. Kwani mnakuanga aje? Kabisa kapteni wewe si uambie hizi vitu vile ulisikia, sio kitu inakupeanga hamu mzuri sana.
Ndiki ililala kabisa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.